Ya, kwa maana ukizungumzia in terms of record ama numbers kwa upande wa Zuchu na Harmonize, wao wamekuwa kwenye vita kali ya namba kwenye jukwaa la Boomplay, tofauti yao ikiwa ni ndogo sana, yani streams 100,000 ambazo zinakimbizana kila siku. Harmonize ana kwa upande wake ana streams milioni 4 na milioni 409, huku kwa upande wa Zuchu ana streams milioni 408.9. Lakini kinachofanya vita hii iwe kubwa ni jinsi ambavyo Zuchu anaendelea kuvuka mipaka akiwa ni mwanamke pekee kwenye top 5 ya Boomplay kwa maana Boomplay Tanzania. Na Zuchu anathibitisha kuwa wasanii wa kike wana nguvu kubwa sana kwenye kizazi cha muziki wa kidigitali, na huyu ni msanii ambaye ameweka rekodi na kuonyesha kuwa mashabiki wake sio tu kwa maneno, yeye anafanya kwa vitendo. Lakini kwa upande mwingine pia Harmonize bado anabaki kuwa miongoni mwa vigogo wa streams nyingi nchini Tanzania, akiongoza na hits zake kama vile wimbo wake unaitwa Furaha, lakini pia kuna wimbo wake unaitwa Sing Again remix, pia aliwahi kufanya na Ruger kutoka pale Nigeria, lakini pia na wimbo wake unaitwa Nitaubeba. So ushindani huu kati ya Zuchu na Harmonize unaleta uchangamfu kwenye kiwanda cha muziki, ukichochea ubunifu na kuwalazimisha wasanii wengine kuongeza ubora wa kazi zao. Lakini kwa sasa kinachosubiriwa ni kitu kimoja tu, na Zuchu je, ataweza kumpiku Harmonize na kuingia rasmi kwenye top 2 ya Boomplay? Hilo ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Lakini Zuchu yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekusanya zaidi ya streams 400 plus ndani ya miaka 5 kwenye jukwaa moja la Boomplay, na ni ushindani ama ni ushindi wa heshima unaonyesha jinsi ambavyo muziki wa Tanzania unavyozidi kukua na kusikika na kushindana na nguvu ambayo imekuwa ikipatikana kwenye majukwaa mbalimbali ya kidigitali. Nafasi ya kwanza kama kawaida yuko Diamond Platnumz ana streams milioni 566. Alafu nafasi ya pili ni Harmonize ana streams milioni 409. Zuchu nafasi ya tatu streams milioni 408.9. Mbosso nafasi ya nne streams milioni 385.2. Jay Melody nafasi ya tano ana streams milioni 382.3. Rayvanny nafasi ya sita ana streams milioni 364.2. Marioo nafasi ya saba ana streams milioni 346.3. Alafu nafasi ya nane Alikiba ana streams milioni 218.4. Nandy nafasi ya tisa ana streams milioni 158.9. Jux ana streams milioni 138.9. Kwa maana hii pia inaweza kukuonesha kwa kiasi gani ambavyo Zuchu pia amekuwa na legacy yake ama ufalme wake kwa maana ya hii competition ambayo ipo hapa katika upande wa wasanii ambao wako na streams nyingi sana. Na hii pia inaweza kukuonesha kwa kiasi gani ambavyo Zuchu amekuwa ni miongoni mwa ma queen wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana in terms of numbers. Utakumbuka wiki moja iliyopita aliachia video ya wimbo wake Amanda Remix ambayo amemshirikisha Spice kutoka pale Jamaica. Kwa hiyo pia ni ishara tu ya Zuchu kuonesha ukubwa wake kwenye upande wa audio pamoja na video. Kwa hiyo kwa sasa pia anasubiriwa kama ataweza kuvuka hiyo rekodi, basi tumweke hapo katika nafasi ya pili. Lakini kwa sasa ushindani umekuwa ni mkubwa sana, jinsi ambavyo Zuchu ameendelea kuchuana na wasanii wa kiume akiwa ndo msanii pekee wa kike na pamoja na Nandy pia ambao wako hapa katika hii orodha, lakini Zuchu yuko nafasi ya tatu.